Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار المحذر لسليق الضار شاغل الناس بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu leo insha Allah tutazungumzia moja miongoni mwa tabia mbaya, lakini pia ni katika mambo mabaya, ni ugonjwa ambao unamfanya mtu aridhike na lolote baya. Ni ugonjwa ambao unamfanya mtu ajiweke mbali na kila zuri. Ni ugonjwa ambao unaziba au unamzuia mtu yale matarajio yake, unamuweka mbali kupata faraja. Ni ugonjwa ambao wengi wamepewa mtihani na ugonjwa huo kiasi ambacho mtu anaweza akaishi kwenye dunia yake akiwa ana majonzi, amebabaika, na mara nyingine huwa anaikosesha nafsi yake kile ambacho kitakachomfanya yeye aweze kufaulu na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na mwishowe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si nyingine bali tabia hiyo ama ugonjwa huo ni daul yasi min rahmatillah, tabia na ugonjwa wa kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Ni maafa na ni balaa kubwa yule ambaye atakayefikwa na tabia hii ama ugonjwa huu, kwa sababu huwa unazima zile taa za mategemeo yote. Unamfanya mtu anaacha kufanya kazi yoyote yenye manufaa na yeye duniani na akhera. Unamfanya mtu anachokitegemea kikubwa kwake ni uvivu. Lakini kila kitu huwa kinakuwa na sababu zake. Sababu na chanzo cha kukata tamaa kubwa, al-abd yaj'alu quwwata Allahi al-ulya musawiyatan liquwwati al-khalq, kwamba mtu anafanya, analinganisha nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu za viumbe. Pale ambapo mambo yatakapomwendea yakawa magumu, akafanya namna mbalimbali na njia mbalimbali za kuweza kujinasua, kila alichokitegemea kikawa kimedunda na bado shida yake ipo. Na kwa kuwa mara nyingine alichokitegemea ndani ya moyo wake namba moja kiondoe shida yake ni kiumbe, akamwacha aliyeumba. Na hapo anaweza akatoa mifano mbalimbali. Nimemuona kiongozi fulani, nimemuona shekhe fulani, nimemuona daktari fulani, lakini wote wameshindwa. Kwa hiyo anawalinganisha wale na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wale wameshindwa, basi na Mwenyezi Mungu pia anamuona afanye nini? Hawezi. Kwa sababu moyo wake lam yu'min haqqal iman bilqudrati ilahiyya, haukuamini imani ya kweli kabisa kutoka moyoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo. Kwa hiyo mtu huyu akaangukia kuwa ni katika watu wanaokata tamaa. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema mara moja aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anil kabair, kuhusiana na madhambi makubwa. Yani watu walikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza madhambi makubwa. Mtume akawajibu akasema, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Pengine hili kila Muislamu anasema, ukisema anasema hii kweli ni dhambi kubwa. Hakuishia hapo, akasema walyasu min rauhillah, na kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Wal amnu min makrillah, na kujiaminisha na vitimbi na adhabu na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hebu wewe jiulize, kinachokufanya ukate tamaa pengine kufanya ibada ni nini? Yawezekana umeona mbona nimefanya ibada nyingi, nimeomba maombi mengi, lakini badala ya kwenda mbele hali yangu ndio inazidi kurudi nyuma. Unajikatia tamaa. Hebu muangalie Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam, pale ambapo alipomjia wajumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakimpa habari njema kwamba yeye atapata mtoto, lakini akiwa na umri mkubwa. Nabiyullahi Ibrahim Alidhihirisha na kuonesha mshangao wake mbele ya wajumbe. Aliwaambia nini? Mwenyezi Mungu katika Suratul Hijr anasema, qala abashartumuni ala ammassani alkibar fabima tubashirun qalu basharnaka bilhaqqi fala takun minal qanitin qala waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Wajumbe wamefika, wanampa habari njema Ibrahimu kuwa atapata mtoto pamoja na umri aliyokuwa nao. Ibrahimu anashangaa kwa sababu alikuwa ni kama vile keshakata tamaa kwa umri aliyokuwa nao. Akasema nini? Abashartumuni ala ammasani alkibar fabima tubashirun, yani mnanipa mimi habari njema wakati mnaona tayari utu uzima na uzee umeshaniingia, umeniganda, kitu gani mnachoniambia? Wakamwambia basharnaka bilhaqi, tunakupa bishara njema ya haki. Fala takum minal qanitin, usiwe wewe katika watu wanaokata tamaa. Nabiyullah Ibrahim baada ya kuambiwa maneno haya akasema nini? Akasema waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhalun, hakuna anayekata tamaa na rehma za Allah isipokuwa wale watu ambao waovu, waliopotea, waliochupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ugonjwa huu, tabia hii ya kukata tamaa imewapata watu wengi, lakini kwa sababu tofauti tofauti. Yaani kila mmoja anaweza akakata tamaa, lakini sababu iliyomsababishia akate tamaa pengine ni tofautiana na mwenzake. Kuna yule ambaye amekata tamaa, sababu kubwa jahluhu billah, hamjui Mwenyezi Mungu, hamjui Mwenyezi Mungu. Anasema tu Mungu yupo, lakini hamjui, hamwamini, hajui uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hajui ihsan na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anaamua kukata tamaa kwa sababu hamjui Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ilivyo mara nyingi watu, unaweza ukamkatia tamaa mtu ambaye pengine unajua uwezo wake mdogo, lakini humjui namna alivyo, ila wewe kwa sababu humjui unamkatia tamaa kwa sababu yule mbona hajulikani, anawezaje kuvuka pale? Kwa hiyo hii ni moja sababu ya watu kukata tamaa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawamjui. Lakini kuna wengine anakata tamaa, sababu ni ghuluwuhu wa ifratuhu fil khawfi min Allah au min almakhluqat. Anakata tamaa kwa sababu amepitiliza ile hofu yake, ule woga wake amepitiliza, ima kumwogopa Allah au kuogopa viumbe. Woga umepitiliza kiasi kwamba imepelekea mtu huyu amekata tamaa. Mfano, pengine mtu anasoma, anasikiliza, anaambiwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyo mkali, namna ambavyo Allah anavyomtaka yeye aishi. Halafu mtu huyu anafikiria, anasema, hivi kweli mimi kwa maisha yangu nilivyo naweza kweli kuishi hivi anavyotaka Mwenyezi Mungu hivi kweli? Hofu yake ikawa imepitiliza kiasi kwamba akaona sasa bora tu nijikatie tamaa. Kuna mwingine kwa sababu tu ya kuogopa watu, kwamba kuna kitu chake ni haki yake, anatakiwa pengine asome, anaanza kusema lakini mimi hata nikisoma mimi mbona fulani kasoma sana, hata nikifanyaje mimi mbona fulani kanizidi sana, mimi nitafanya nini mimi, mbona akiamua yeye basi limekwisha. Anakata tamaa. Na kuna mwingine tamaa yake anayoikata natija musahabati alqanitina alyaisin, ni kwa sababu yeye watu aliokuwa nao ni watu ambao kukata tamaa.
Ndio marafiki zake. Sasa basi tushasoma, tushakuwa na vyeti, tushaomba kazi, tushalima, si tushafanya nini, vyote hivyo tumefanya, lakini tumefeli. Wewe leo utafanya nini mpaka ufaulu? Tushaswali sisi miaka 50, lakini wapi, hatujaona chochote. Wewe leo unajitiatia nini? Kwa hiyo wale watu anaokuwa nao karibu ni watu ambao tayari wao wameshajikatia tamaa. Kwa hiyo na yeye maneno wanayompa wanamuhamasisha kwenye kukata tamaa, mwishoni kwake na yeye pia anakata tamaa. Kuna mwingine sababu yake ni kwa sababu ya uvumilivu mchache, hana subira, hana uvumilivu, ana haraka haraka ya matokeo, anataka matokeo ya haraka haraka, jambo ambalo linampelekea kukata tamaa. Na haya ndio wengi leo wafanye nini? Wanayo. Yaani mtu anakosa uvumilivu, anataka matokeo ya haraka haraka, anakata tamaa. Baada ya kukata tamaa, anayokuja kuyafanya, kwa sababu mara nyingi mtu anayekata tamaa tunasema ni ile lugha anakuwa amejizira, yani hajali kitakachotokea mbele yake, kwa sababu anaona hana cha kupoteza. Kwa hiyo vyovyote iwavyo na iwe. Lakini pia mara nyingine mwingine anakata tamaa, sababu yake ni kwa sababu ameshikamana sana na dunia, ameipenda sana dunia, na yale matokeo ya kuifanya yeye kuonekana anaitawala dunia. Ana afya nzuri, basi ile afya nzuri kwake yeye anaitumia kwa starehe za dunia bila ya kumridhisha Allah. Kwa hiyo yale matokeo ya kuishika dunia sana yanampelekea anakata tamaa, anaona mimi hapa hata nikifanya nini, nitafanya nini? Maana anaona kama nguvu ninazo zitaisha leo, kama mali ninayo itaisha leo, kama afya ninayo itaisha leo, kama watoto ninao wataisha leo, kama sijui ndugu wakubwa ninao wataondoka leo. Kwa hiyo vile alivyo navyo mara nyingine kuikumbatia ile dunia inampelekea akate tamaa, wala asiwe miongoni mwa watu wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wanamtegemea ukweli wa kumtegemea. Kwa mtu kama huyu akipatwa kidogo tu tofauti na vile ambavyo alivyotegemea, anahuzunika, anasikitika kwa kile ambacho kilichokuwa amekikosa, kiwe ni cheo, iwe ni utawala, iwe ni watoto, iwe ni mali, iwe ni afya, vyote hivi baada ya kuvikosa mtu huyu anakata tamaa, kwa sababu anaona sasa itakuwaje wakati nilikuwa navyo. Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumza tabia hii ya wanadamu waliokuwa nayo. Surat Al-Isra aya 83, Allah anasema wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada. Idha an'amna 'ala al-insan, wa idha an'amna 'ala al-insan, pale ambapo tunapokuwa tumempa neema mwanadamu. Hakikutajwa kitu, imetajwa neema. Tunapompa mwanadamu neema, a'rada, huwa anapuuza, hatutii tena sisi. Wana abijanibihi, na anajitenga na sisi, anajiweka mbali kabisa. Angalia neema nyingi tu alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini moja ya neema ni afya. Mara nyingi pengine mtu hafungi, haswali kwa sababu ana nini? Ana afya. A'rada wana abijanibihi. Huyo huyo wakati ana afya kuswali hataki, akija akipata maradhi, akiumwa kweli kweli, pengine anasema mimi Mungu akinitoa kwenye maradhi haya nitakuwa ninashinda msikitini muda wote, kwa sababu anaumwa. Lakini wakati ana neema ya afya, a'radha, amepuuza, akaacha kumtii Allah. Wana abijanibihi, na akajitenga kabisa, akawa mbali, akajiweka mbali na Allah. Wa idha massahu sharru kana yausa, lakini anapopatwa na shari ndogo tu, mabaya madogo tu, kana yausa, anakuwa ni mtu aliyekata tamaa. Haya ndo mara nyingi maisha ya wanadamu wanavyokuwa. Ndugu yangu Muislamu, kuna athari nyingi sana zinapatikana mtu anapokuwa amekata tamaa. Moja ya athari, kwa maana matokeo yanayopatikana, tarkul amal, ni mtu kuacha kufanya kazi, iwe kazi ya kumuingizia kipato kwa maana ya kupata riziki yake, Ya kumsaidia kwenye maisha yake, kuimarisha maisha yake, ama kazi ya kufanya yeye apate kile ambacho atakuwa salama pale atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu huyu anaacha kufanya kazi, anafungua ile milango ya kufeli, na anasema la faidata lahu min almuwasalati bizami, hakuna haja yeye kuendelea na kufanya kazi yoyote ile kwa madai yake, kwa sababu anaona haina faida kwake yeye. Jiulize, mwezi wa Ramadhan ulikuwa unaswali swala tano, leo umeacha. Kitu gani kilikufanyisha uache? Umekata tamaa, umeona kuendelea kuswali wewe kwako hakuna faida. Ulikuwa umeacha kutukana, leo unatukana, umeona kuacha kutukana kwako hakuna faida. Ulikuwa umeacha wizi, leo unaiba, umeona kuacha wizi kwako hakuna faida. Kwa hiyo unaacha yale ya mazuri ya kuyafanya yenye faida na wewe unayaacha. Kwa hiyo matokeo yake unaacha yale matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo matokeo yake nini? Mtu huyu anakuwa anakosa utulivu katika moyo wake, majonzi kila muda na kulalamika ndio vimemjaa, lakini mwishoni kabisa yatakhabatu fil umuri almuharrama, anajiingiza katika mambo yaliyoharamishwa, kama vile kwenye uzinifu, anajiingiza kwenye ushoga, kunywa pombe, kucheza kamari, kwenye wizi, kwenye matusi na mengineyo mbalimbali katika yale ambayo ni makosa na madhambi makubwa ambayo yaliyokuwa ya wazi. Ndugu yangu Muislamu, ili moyo uwe sawa, ni wajibu wako uweze kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ujiepushe na haya ambayo tuliyokuwa tumeyataja. Lakini jambo lingine linalofanya au ni athari inayopatikana kwa kukata tamaa, huyu mja annahu yuqi'u al-abd fi barathini dhanni su'i billahi subhanahu, mja anaingia katika dimbwi, anazama kwenye dimbwi la kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu. Anaona Mungu hawezi kumsaidia, anaona Mungu haangalii na kushughulikia matatizo yake, yani kila kitu yeye Mungu anamuhisia vibaya tu. Na yoyote ambaye atakayemuhisia vibaya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika atapotea. Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa uwe kila muda unamuhisi na kumdhania ilivyokuwa vizuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tulivyovitaja ni vichache sana miongoni mwa athari zinazopatikana kwa mtu kukata tamaa. Yawezekana wewe unaweza ukayajua mengine mengi, hata tukikwambia pengine upande kwenye mimbar unaweza ukasema mengi ambayo yanakuwa ni matokeo ya watu kukata tamaa. Hebu angalia watu namna wanavyojiingiza kwenye vitendo vya kishirikina. Sababu ni nini? Wamekata tamaa. Mbona sifanikiwi kila siku? Kwa hiyo anaona namna ya kufanikiwa ni kutumia njia za kishirikina. Anaona namna ya kufanikiwa ni kuiba, wizi. Namna ya kufanikiwa ni kudhulumu. Namna ya kufanikiwa mabaya, mabaya, mabaya. Yote haya kwa nini? Kwa sababu amejikatia tamaa. Ana dhana mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhana zake mbaya kwa Allah, kwa kuwa hawezi kumsaidia, basi zinampelekea yeye akate tamaa, na baada ya kukata tamaa anajiingiza kwenye njia zingine ambazo yeye kwa dhana yake, kwa fikra yake, anaona kule ndiyo kuna kufanikiwa. Abu Huraira radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yazalu yustajabu lilabdi ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahim. Mtu kila muda anakuwa ni katika watu ambao wenye kukubaliwa maombi yao, muda wa kuwa hakuomba jambo la madhambi au hakuomba jambo la kukata undugu. Chochote anachokiomba basi huwa anakubaliwa, muda wa kuwa hakuomba madhambi au hakuomba kukata undugu. Lakini kwa sharti Mtume akasema ma lam yastajil, Muda wa kuwa mtu huyu hajafanya istijali. Masahaba huku kwingine wakaelewa, lakini kwenye lam yastajil wakawa hawajaelewa ni nini mtume anakusudia. Wakamwambia, ya Rasulallah, mal istijal, istijali ni nini mtume? Mtume akasema, wanasema kwa maana mtu anasema da'autu waqad da'autu, nimeomba we, nimeomba we, falam yustajab li, lakini bado mimi sijakubaliwa. Kwa hiyo baada ya hapo nini kinachoendelea? Fayastahsiru inda dhalika wa yada'u dua, anakata tamaa baada ya hapo na anaacha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, usikate tamaa. Kukata tamaa ni tabia ya watu waliopotea. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aiondoe tabia hii ndani ya nyoyo zetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kukata tamaa wala wenye kumdhania vibaya Allah, bali atujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kumtegemea Allah na lakini pia kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
103.6 Radio Qiblatain FM.